Hivi mwanangu, unajua mimi kikweli jana sijaelewa. Oh, tumefanya kazi vizuri mwanangu. Bosi kuja kutupa hela usiku. Na ukizingatia mimi mwanangu mimi na majukumu. Unaona sometimes mimi na force hata angalau hata mchumba wangu kidogo naye apendeze. Sasa kuna mambo nilikuwa nimeongea naye ya kumzingatia. Unaona? Kwa vitu nilikuwa nimnunulie jana. He, amekuja kunipa hela usiku. Sasa usiku mimi naenda kununua nini? Ah, ile bosi anatuchukuliaje mwanangu? Mbona kazi zake tunafanya fresh tu, inakuwaje?
Kwa hiyo mwanangu unamaanisha kwamba hela uliokuwa unatafuta ilikuwa ni ya demu, si ndio?
He, sasa wewe ufikiri mimi hela napeleka wapi? Mimi sichezi michezo mibaya. Sio mlevi, sivuti. Unafikiri hela mimi hela yangu naipeleka wapi?
Unajua unashangaa sana, unashangaa sana. Kwa hiyo mwanangu wale kuchafua kote huko mwanangu kujirusha na mtafutia demu. Mimi nilikuwa fikiria hapo kwamba labda ndani umeishiwa unga, umeishiwa nini ndio atafuta hela ukanunue unga, kumbe unamtafutia demu.
Amna, sijamaanisha hivyo. Isipokuwa ni kwamba unajua mimi ni wajibu yani kumzingatia mchumba wangu. Kwa hiyo siwezi nikakubali eti nipo vizuri kama jana vile nimepata hela alafu kuna vitu vidogo vidogo eti nishindwe kumzingatia mchumba wangu. Ah, itakuwa sio mwanangu. Kama unavyojua ukichelewa watu wanachukua mwanangu. Eh, ndio maana hata mwenyewe na force.
Kijana, hivi ni mara ngapi nakwambia kuhusu binti yangu? Hivyo basi nakupa onyo, na ili onyo ni la mwisho kutoka kwako. Achana na binti yangu, achana na familia yangu. Ukijifanya mgumu utajutia unayoyatenda.
Vipi?
Mwanangu mimi naenda nyumbani.
Kwa unakoelekea utakuwa kichaa. Hata kinachofanya ushanga hapa nini?
Karibu.
Ah, asante ndugu yangu. Naona umepoa kidogo. Umetulia mwenyewe una chati chati. Ah, kuna kuacha.
Nimepoa.
Maisha safi.
Vipi habari ya kazi?
Mimi namshukuru Mungu kama unavyoona, sijua tena maisha yetu.
Mbona umekuja umepauka pauka vipi?
Ah, mwanangu leo nimeamka nilikuwa na mchakato kidogo, nilikuwa na beba beba zege pale. Sijua tena si maisha yetu mwanangu. Lazima uforce ili mambo mengine yaende.
Sema unajua nini? Unajua kila kitu kinakwenda kwa hatua. Sawa eh? Kwa hata wewe hapo ipo siku utafikia hatua kama hii hapa. Kwa hiyo cha msingi hapo pambania.
Shukuru sana mwanangu, si umeongea vizuri sana. Lakini mimi mwanangu ya siwezi kuzijua. Mwanangu wewe vitu unaamka asubuhi unakuta kila kitu kiko sawa nini? Mazagazaga kwenye friji ya kutosha. Yaani mwanangu wewe maisha yako mazuri sana.
Hiyo ni bwana. Ah, hiyo kawaida.
Ah, sikiliza mwanangu, tuachane na hiyo. Point ni kwamba mwanangu, unavyoniona hapa mimi na stress ni moja kubwa sana. Unajua mimi nipo kwenye mahusiano. So kinachonisumbua ni mahusiano yangu. Unajua mimi nampenda sana yule Naila.
Ndugu yangu, babake ni mchawi hatari na watu wengi wanamfahamu.
Kumbe unasemea uchawi. Sikiliza mwanangu, mimi simezaliwa hapa, mimi najua kila kitu, lakini kuna wakati mwingine hauwezi ukaikimbia changamoto.
Poa, Edu. Ni mwenyewe yule pale. Kwa makini sana ndugu yangu, sababu babake ni mchawi kweli kweli yani. Edu.
Samahani mwanangu, nilikuwa kidogo niko mbali kidogo. Samahani.
Wewe ushazama hiyo.
Hamna mwanangu, sema tu ndo mambo mengi sijua tena.
Shauri yako.
Tuachane nayo. Na Elaji.
Abe.
Nai.
Nakuja.
Petikalile mnyumba tisima keitsa wente navakensi peviwatsa tetele hanyamadela. Mahushamkagali mwatse mahujaboko mwatse mujichanganye. Edu, Edu, sehemu iliyogusa ni sehemu mbaya, hata iwe kwa damu nitakumaliza.
Vipi, ulikuwa umepumzika? Upo lakini. Sasa mpenzi wangu, mimi nimekaa hapa nimefikiria kutokana na changamoto ambazo tunazipitia hapa kijijini, na ukiangalia changamoto pia ya mzee wako, nimeona ni vizuri kama itawezekana, kama utakubali, lakini sijajua, ila kama utakubali basi mimi nilikuwa naomba tuweze labda kutoroka hapa tukaishi sehemu nyingine, tutoke hapa tuende sehemu nyingine.
Ni kweli mimi mwenyewe nilikuwa nafikiria hivyo hivyo, kwa sababu yule mzee mtu mbaya sana, yaani amesababisha hadi kifo cha mama yangu, na isitoshe anatishia hadi watu wa maisha pale nakaa sina hata amani. Mzee ana sifa mbovu yule, kiukweli mimi ya maisha nimeshindwa tena kuvumilia.
Ah, aisee, pole sana. Unajua siku zote mimi nipo na wewe, sikujua kabisa kama mzee wako ni mbaya kiasi hicho. Ah, aisee, inaumiza sana. Sema mimi natamani tufanye kama nilivyokuambia, kama itawezekana.
Sawa.
Sasa sikia, mimi najua toka jana tupo, sijajua huko mzee wako atakuwa kwenye hali gani. Tukafika kule akakugombeza, so ni vizuri tujiandae, alafu nikupeleke pale. Kisha basi unaandaa vitu vyako mapema ili kisha maliza utanishtua nije nikuchukue.
Sawa.
Ndio. Sasa sikia, kaka, nashukuru sana. Unajua nimefurahi sana usiku mzima tumeshinda wote, tofauti na siku zingine. Niambie kitu, kwa sababu najua nakuchelewesha, ila hata baadaye sitaona.
Sawa.
Basi mimi naona nikuache kidogo uwahi, alafu baadaye nini uhakika eh?
Haya, sawa.
Ah, jamani mtoto Kabisa nianze kile kijumba cha mzee.
Kuwa makini.
Ah, poa baadaye.
Haya.
Ah.
Za saizi.
Salama, kwema.
Kwema.
Shoga yangu, naona ndo narudi. Kwani nikushauri katika kijiji hiki hujaona mabwana wengine wote, umemwona huyo bwana. Kwanza ukimwona nywele kama chizi, Haeleweki, mavazi yenyewe. Mbona kuna vijana wazuri wanajua kuoga, yani wamekaa vizuri, wanajua kuvaa. Inakuja unatembea na bwana kama huyo, sijakushauri. Kwanza hapo ulipo hata uendani naye hata kidogo. Shoga yangu nakushauri, badili muonekano, unajizalilisha.
Ni kweli, lakini naomba tusiingilie kwenye mahusiano. Mimi mbona sijawahi kuingia kwenye mahusiano yako? Alafu pata mambo yako, usifuatilie mambo yangu.
Samahani, nilikuwa nakushauri tu kwa muonekano uliokuwa nao na yule bwana, hata muendani. Kwanza unajishusha hadhi ulivyo na yule alivyo. Hilo alijua hata kuchagua mdada mzuri, kazi kujizalilisha na bwana wasiojua kuoga.
Nailat, hebu njoo.
Baba, shikamoo.
Sina haja ya salamu yako. Nailat, jana ulikuwa wapi?
Jana nilikuwa kwa rafiki yangu.
Hivi unaniona mimi saizi mtoto mdogo eh? Vyote unavyovifanya wewe mimi navijua, na nishakwambia hapa kijijini sitaki kuwa na mahusiano na kijana yoyote. Hiki unachokifanya kitakuja kugharimu maisha ya mtu. Mwanangu Naila, wewe ananichezea akili yako.